Sasa kipi cha hatari kitakachoathiri hii amali ninayoifanya? Mtume akamwambia, fa akhadha bilisani nafsihi wa qala hadha. Mtume akaushika ulimi wake mwenyewe, alafu akasema huu ndo nauogopea zaidi kwako. Huu unaweza ukaathiri sana ibada yako, unaweza ukaathiri pepo yako. Huu ulimi una uwezo wa kubatilisha swala zako zote ulizokuwa unazisali toka umefika baligh mpaka unafika miaka 60. Ulimi unaweza ukabadilisha malipo ya sadaka unazozitoa, zaka unazozitoa, ukabadilisha kutoka kwenye thawabu kwenda katika dhambi. Ulimi unampa mtu sadaka, alafu unaenda kumsema kwa watu, unamtangaza kwa watu. Amekuja mtu kukuomba msaada, umemsaidia, akitoka jeuri mbali bwana, njaa haina mwanamume bwana, kaja kupiga magoti hapa sasa hivi analia njaa, nimemsaidia akale na watoto wake, si ndio? La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Ukifanya hivyo tu umebatilisha sadaka yako na umebadilisha malipo yako kutoka katika thawabu kwenda katika dhambi. Tumeelewana? Kwa hiyo hii ni hadithi inayoonyesha kwamba unatakiwa uulinde ulimi wako. Chunga sana ulimi wako, chunga.